Kwanza kabisa toka nizaliwe kilimo haijawahi tumia. Cha kushangaza kilimo sasa hivi ni juzi nimeona kilimo wanaweka mpaka, wametuma wanajeshi kuweka barabara kwenye maeneo yetu. Kilimo unavyojua ilikuwa imeishia upande mwingine na upande mwingine tulikuwa tunatumia sisi wenyewe wananchi. Lakini kwa vile tulivyoona sisi jeshi limeingia kuja kwenye mashamba yetu, wamefyeka mahindi, wamefyeka maharage, njegere, ni vitu vingi wameharibu. Kwa hiyo tukaona ni vyema hatuwezi kugombana nao. Na pia hili shamba Lukuvi, wakati kilimo wanasema shamba hili ni la kilimo, Mheshimiwa Lukuvi alikuja tarehe 25 mwezi wa 10, alikuja kutukabidhi, na kutukabidhi akiwa peke yake. Kwanza kabisa mkurugenzi wa kilimo, mkurugenzi wa jiji, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, meya wa jiji, diwani, mbunge Tulia. Mbunge Tulia tulikuwa naye pamoja pale pale tulipo, akasema Tulia pamoja na wewe mkuu wa wilaya, haraka sana ili eneo muwakabidhi wananchi kama nilivyowaagiza, na mje muwapimie, kama ni masharti muwape. Ndugu Rais, Mheshimiwa, naomba umri wangu niliokutajia ni mzee. Umri wangu huu mimi nitaenda wapi? Na hiyo familia niende wapi? Ningeomba msaada huo, kama utausikia utendee kazi. Hata ninavyoongea na wewe nalia, nalia, sina kwa kwenda, sina kwa kwenda. Naomba ukisikilize hicho kilio chetu.
Rais, tunaomba tusaidie. Hili eneo tumepewa, tumewekeza, tumejenga nyumba za gharama, tumejinyima kula na watoto, lakini matokeo yake ndiyo haya. Tunashangaa hawa watu wametoka wapi? Sasa tunakuomba Rais, hawa maaskari wa JKT walikotoka kuja kuharibu vyakula tulivyopanda kwa ajili ya watoto, na wewe Rais unazungumza wananchi mlime ili tuondokane na njaa. Sasa hawa wanakuja kufyeka tena vyakula tena vilivyokomaa. Hii ndio tumeona ajabu. Tunaomba sasa Rais tusaidie, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Tunakuomba mama, kwa heshima, kwa taazima na umri wetu huu. Mimi sasa nimetumia nyumba yangu karibu gharama ya milioni 30. Nimejibana na watoto wangu kula. Sasa hivi nataka kupata BP ya kwenda kufa. Nife kwa ajili ya hili.
Tukapewa masharti kwamba hapa inatakiwa mchange pesa ili tuje tuwawekee beacon kila moja kwenye sehemu yangu. Watu wa jiji tukachanga pesa karibu milioni 30 na kitu, tukapeleka kwenye benki ambayo wametuonyesha. Lakini mpaka sasa hivi kutoka hapo hawajawahi kuja kutupimia wala kuonana nao, bali tulichokiona ni hao wanajeshi kuja kutufanyia hivyo vitu. Hapo ndipo tulimeshituka kwamba kuna kitu gani, huenda hatukukabidhiwa. Kwa hiyo tunaomba huyo waziri aliyetukabidhi kama yupo, pia na rais wetu kama nalisikia, tungeomba atusaidie, atuweke wapi. Kama nilivyosema, toka nimezaliwa mimi mwaka 48 nina watoto ambao nimezaa, wengine nimejenga kibanda kingine naishi nao humo mwangu.